Yesu akasema imekwisha. Baada ya msalabani, nami nasema imekwisha kwako. Pokea uzima huu, pokea afya, ukafurahie kuanzia leo. Huzuni isitajwe kwako tena. Huzuni isitajwe kwako tena. Haiwezekani. Watu wanatudoubt na Mungu wetu. Why? Because there is no any manifestation in our lives. But now, as a prophet of God, God called me to preach and to declare the word of God. Hayo mambo yamefikia mwisho. Tumeingia kwenye fezi ya nne ambapo Yesu mwenyewe yuko pamoja na sisi. Nina ujasiri wa kutangaza maana namjua Mungu wangu. Nimekwambia katika wiki 3 utaona. Na nitakwambia unakumbuka. Nitakwambia unakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina uhakika na Mungu wangu, sina mashaka naye. Sina mashaka naye. Sina mashaka naye. Huyu Yawe niko ambaye niko, mzee wa siku na siku, Alfa na Omega. Akamwambia Musa, mimi ndo Mungu wa dunia yote, maana hata dunia ni mali yangu. Dhahabu na fedha ni za kwake. Halafu mimi ndo napiga magoti kila siku namuomba yeye mwenye mali na dunia yote na watu wote. Kwa nini asikubariki wewe? Utaona mambo haya kwa macho yako, na ndipo utakapomwabudu Mungu na kusema Mungu kweli yupo. Wana wa Israeli wakati wametoka utumwani, wakafika katika bahari ya Shamu, wakaogopa sana na wakayasahau yale mapigo 10 ambayo Mungu ameyatenda, yakafutika. Kwa sababu shetani siku zote huwaga anafuta kumbukumbu ya yale Mungu amekufanyia kwa tatizo ambalo liko mbele yako. Ukashindwa kukumbuka kwamba hata umekuwa kibahati bahati, labda ungekuwa umeshakufa. Hata kipindi kile ulikuwa unakunywa maji ya mto, hata typhoid haijakupata. Hujakumbuka hiyo. Ulikuwa unakula kitumbua kimeanguka chini, unapiga mchanga, unakula, haupati hata bakteria. You have never even kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unakula kiporo cha ugali, hujavimba hata tumbo, umesahau. Kuna mambo mengine ya kukumbuka madogo madogo, ukajua Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafika mara walipoona wana wa Israeli wa Misri wakaogopa sana, hofu ikawaingia, wakasema, Moses, why have you done this? Kwa nini ukutuacha? Kulikuwa hakuna makaburi. Kwa nini kutuleta hapa tufe? Na Mungu sasa alikuwa anajua, akamwambia Bwana Musa, usipate shida, maana niko pamoja na nyinyi. Hawa wa Misri mnaoona hamtaona tena milele. Kazi yangu ni kuwaleta kwenu niwaue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akapasua bahari ya Shamu wakapita, na Wamisri wenyewe wakajikinai wakaingia pale. Mungu akamwambia Moses, nyosha fimbo upande wa Misri, bahari ikajifunga ikawameza, wakafa wote. Lakini upande wa wana wa Israeli wanatembea kwenye nchi kavu, imewekwa mpaka wa maji, wao maji yamefunika kwa adui, kwao ni njia. Labda niseme hivi, njia ya adui inafungwa leo katika jina la Yesu. Njia ya adui inafungwa leo katika jina la Yesu. Hawatakufuata tena. Mungu anasema uliowaona hutawaona tena milele. Na walipovuka wakaona Wamisri wamekufa wanaelea. Ni wakati wa kuwaona adui zako wamekufa wanaelea. Wamejikinai vya kutosha, wamekuzuia vya kutosha. Sasa Mungu anataka kuua wao. Utawaona wakielea. Matatizo yaliyokusumbua utaona yataelea. Umaskini uliokusumbua utaona utaelea. Magonjwa yaliyokusumbua utaona yanaelea. Waliokuloga utaona uchawi wao unaelea. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Naomba Mungu akufungue ujue huna hitaji ya kuogopa, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Wengine hata sauti ya paka inawatisha. Why? Paka. Paka. Nyau. Una mwili mkubwa kuliko nyau, unaogopa nyau. Na hajakufata, umesikia sauti yake kwa mbali, nyau. Nyau. Mtu unatetemeka, hey baba, upako uko.
Nyau. Nyau kabisa, nyau. Umeokoka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya hofu na iamuri kutoke kuanzia leo. Hiyo roho ya hofu anayotumia adui kutoke kuanzia leo. Uwe na ujasiri wa kuwasimamisha na kuambia nyamaza kimya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Una nguvu kuliko adui zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Oh, haleluya. Ukoo wako wanaenda kukushangaa. Si wale kudharau? Wakasema yule ya nini? Wakafanya na mkono hivi. Kumbe walikuwa wanajitabiria wao kwamba wao ni maana si wameshika kichwa chao, wewe mwenyewe hajashika cha kwako, wameshika cha kwao. Walikuwa wanatoa akili zao na akili zao zote wamezi deposit kwako, maana wamezifanya hivi. Baraka zao zote wamezirusha kwako. Watakuheshimu kwa jina la Yesu, watake wasitake.